Tabora, karibu Toronto.
Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, Tabora tunayo mengi ya kujivunia. Tumethubutu na tunasonga mbele. Kazi iendelee.
Tabora ni moja ya mikoa 26 ambayo inahudumiwa na Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS. Tuna kilomita za barabara 2187, kwa maana ya barabara kuu kilomita 977 na barabara za mkoa tuna 1176. Kwa hiyo network yetu ni kubwa na tuna madaraja karibu 522 yaliyoko kwenye mtandao huo. Kwa kipindi hiki cha miaka 60 ya uhuru, kwa kweli Tabora imebadilika sana. Tumeweza kujenga barabara mpaka miaka ya 2000 Tabora barabara za lami ilikuwa kilomita 156 na ilikuwa ni ile ya kutoka mpaka wa Singida na Tabora kwenda Manonga, ndio barabara ya lami pekee iliyokuwa katika mkoa wa Tabora. Lakini kwa sasa hivi tumejitahidi, tumepiga sana. Sasa hivi tuna zaidi ya kilomita 700. Tukichukulia na miradi iliyoisha sasa hivi, kwa kweli tunaweza tukasema tuna karibu kilomita 800 za lami kwa barabara kuu, na hizo zimeisha kwa vipindi mbalimbali katika kuanzia mwaka 2010 mpaka 2021. Barabara ambazo zimekamilika ni pamoja na Nzega Tabora kilomita 115, Tabora Urambo kilomita 92, Urambo Kaliua kilomita 28, Kaliua Kazirambwa tuna kilomita 59, tuna Tabora Nyahua Chaya kilomita 170.4, na sasa hivi pia tumekamilisha barabara ya Tabora Sikonge hadi Koga kilomita 162 ambayo imekamilika karibuni. Sasa hivi iko kwenye matazamio. Kwa hiyo barabara kuu ambayo tumebaki nayo sasa hivi ambayo haijajengwa kwa kiwango cha lami ni Ipole Rungwa kilomita 172. Imepangwa bajeti mwaka huu ambayo tunasubiri sasa kama tutatangaza tenda kabla ya mwaka hujaisha ili kazi iweze kuanza kwenye barabara hiyo.
Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, Tabora tunayo mengi ya kujivunia. Tumethubutu na tunasonga mbele. Kazi iendelee.
Barabara hizi zinatusaidia kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wa mkoani hapa wanakuja kujenga maeneo ambayo barabara zimepita. Kwa mfano ukiangalia miaka ya nyuma Malolo kulikuwa hakuna watu, lakini baada ya miundombinu ya barabara basi watu wamejenga. Kuna watu wanatoka mashambani kama unavyoona hapo, kuna wajasiriamali ambao wananunua nyanya, baadhi ya mazao, mihogo, sijui karanga nini, na wenyewe wakija wakiona unanyili wanachukua bodaboda wanaenda mjini. Kuona sisi tunanufaika kidogo. Kuna watu asubuhi wanataka kwenda stendi. Tunashukuru watu wa TANROADS mambo ya barabara kwamba hayajatunufaisha sisi tu, yani wamenufaisha mpaka na watu wa mashambani ambao walikuwa wanakuja mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa mwezi mjini, lakini kuhofia kwamba nikifika mjini vibaka ni wengi, lakini saizi mtu anakuja na anaamini kabisa kwamba hata saa 2 na uwezo wa kurudi. Barabara ni zetu wote, kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kuitunza, kuiangalia, kwa sababu tukisema tuiachie TANROADS peke yake kwamba ndo washughulike na habari za kutunza barabara, basi sisi bado tutakuwa tunapotea, tutajikuta tunarudi nyuma kule tulikotoka. Kwa hiyo nafikiri ni jukumu la sisi wananchi wote kuiangalia barabara na kuitunza, kwa sababu hususa ambao watu ambao wanaharibu sana barabara ni wafugaji wa ng'ombe. Lakini nafikiria leo hii sisi wote tumekwisha elimika, kwa sababu leo hii mtu akipita na jembe la ng'ombe anaburuza barabarani hapa, basi kama si kupigwa basi huyo mtu sijui itakuwaje. Kwa hiyo nafikiria mpaka saa hizi kupitia na uwepo wa mabarabara, basi kila mtu ana elimu kwa sababu anapata manufaa kupitia barabara.
Kitu kikubwa cha kwanza ambacho tunakiona tuna unafuu ambao umeingia kwetu, kwa sababu mwanzo ulikopo watu Ilikopo ni shida hata usafiri. Sasa hivi imekuwa hata magari yanakuja yanapaki hapa, tunachukua abiria tunapeleka mjini. Hiyo ilikopo hatunayo mwanzo, ilikopo ni shida. Ilikuwa kwanza wanaogopa watu wizi, ukifika hapa watu ni shida, miti mingi nini, lakini sasa hivi kidogo imekuwa mambo mazuri. Hilo tutakuwa tunashukuru. Roundabout yetu hii imekuja na watu wanakuja wanapiga picha wanafanyaje, ila ina mapungufu. Tulikuwa tunapenda kwamba tupate na sisi kama roundabout zingine za mikoa mingine, umeona, kwa sababu wanakuja watu hapa, wanakuja wanafanya harusi zao, tunaona sherehe nyingi, lakini sasa ina upungufu mkubwa. Kwanza haina maua, la pili haina maji. Maana hii ni upungufu ambao ni mkubwa, vivutio vinokovu ni vichache, lakini watu wanapendezewa sana kuwa nakuja hapa kwa sababu roundabout ni kubwa zaidi ya roundabout zingine.
Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, Tabora tunayo mengi ya kujivunia. Tumethubutu na tunasonga mbele. Kazi iendelee.
Tabora ya miaka ile na Tabora ya sasa hivi kidogo, Tabora ya sasa hivi ina unafuu, tumepata barabara na hizi taa za barabarani, hususa taa za barabarani ndio zimetusaidia zaidi, maana tulikuwa tunafanya kazi zaidi mchana, ikifika saa 1 saa 2 tunaenda kulala kwa ajili ya hizi taa za barabarani, maana bila taa tulikuwa tunahangaika. Hawa wenzetu vibaka walikuwa wanatusumbua sumbua usiku kwenye giza, lakini sasa hivi tunafanya kazi kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku. Ni muda wako we mwenyewe tu, unachoka unaenda kulala. Mimi wito wangu kwa wananchi wa Tabora, hizi fursa za barabara tuzitumie vizuri, na hizi taa za barabarani tujitahidi sisi wenyewe kama sisi wananchi tuwe kama walinzi. Maana kuna taa zingine unakuta sehemu zingine watu wanafungua wanaziiba, lakini mimi kama mimi naona hizi taa za barabarani kila mmoja awe mlinzi wa hizi taa, zinatusaidia sisi kwa kipato cha chini, wajasiriamali. Tunafanya kazi zetu kwa ubora mzuri, kwa kujitanafasi, tofauti na zamani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.